Mwalusambo International Ministry tunayo furaha kuwataarifu kuwa huduma yetu inaendelea kuboresha vifaa na mini studio ili kuongeza ubora wa rekodi, matangazo na utunzaji wa kumbukumbu za huduma. Maboresho haya yanahusu ununuzi wa kamera za kisasa, vifaa bora vya kurekodia sauti, matengenezo na maboresho ya mini studio nje pamoja na ndani. Gharama za utekelezaji ni shilingi milioni 15. Muda wa kutimiza ahadi ni hadi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026. Chota baraka zako sasa kwa kuchangia kadri Mungu alivyokubariki. Tunapokea ahadi na michango na tunawaomba familia ya MIM kushiriki kwa maombi, michango na ushirikiano wa kujitoa kwa hali na mali. Unaweza kutuma mchango wako kupitia akaunti ya NMB Bank 6291 000 9016. Jina litakuja Zefania Enoki Mwalusambo, ama kwa M-Pesa 0769007328. Jina litakuja Mwalusambo International Ministry. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0741996990. Pamoja tunaweza kulijenga eneo la huduma kwa viwango vya juu zaidi na utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena njema ya Jumapili ya leo tarehe 22, siku ambayo tunakwenda kujifunza somo katika neno la Bwana, na kukaribisha wewe uliye tayari kujifunza neno hili, tuangalie pamoja. Mungu akubariki sana. Leo nina somo ambalo pia ni marudio, nimepata kulifundisha na leo narudia tena kwa namna nyingine, kwa sababu unapoona watu wanaendelea kuuliza maswali juu ya kitu ambacho umekifundisha, ina maana bado watu hawaelewi. Kwa hiyo hatujazuiliwa kurudia. Narudia tena, ni kuhusu unyakuo. Kuhusu unyakuo. Katika kujifunza somo hili la unyakuo leo, nitashughulikia mambo mawili makubwa. Nitashughulikia mambo muhimu mawili kuhusu kuja kwake Yesu Kristo au unyakuo unavyoelezwa. Jambo la kwanza, kuhusu kuja kwake Yesu mara ya pili. Atakujeje? Manabii walitabiri habari ya kuja kwa Yesu. Yeye mwenyewe Yesu alizungumza habari ya kuja kwake. Mitume wamezungumza habari ya kuja kwake. Atakujeje? Atakuja kama alivyokuja mara ya kwanza katika mwili, au atakuja namna gani? Atakuja kama wengine wanavyosoma kutoka Matendo 1:11 kwamba kwa jinsi mlivyomuona akienda ndivyo atakavyokuja. Watu watamuona Yesu kwa macho yao anakuja, kama vile mtu mgeni, kama vile mnampokea mtu mgeni anakuja, mnamuona huyo anakuja. Itakuwaje kuja kwake Yesu? Atakujeje? Namna gani? Kama aliyetoka mahali fulani anakuja sasa duniani, tunasema huyo tunampokea. Neno la kuja kwake Yesu mara ya pili. Alikuja mara ya kwanza, alikuja kwa njia tofauti. Alikuja mara ya kwanza, lakini alikuja kwa njia gani? Kwa njia ya kuzaliwa ili akae na watu. Mara ya pili atakujeje? Kwa jinsi gani? Biblia inasema tu atakuja, na yeye mwenyewe amesema atarudi mara ya pili. Sasa katika Biblia kuna ufafanuzi unaoeleza namna ya kuja, atakujeje. Ndio tunakwenda kuangalia. Yesu mwenyewe mahali pengi, lakini tutasoma andiko moja la Luka sura ya 17. Luka 17 ule mstari wa 30 anasema hivi, alisema hivi mstari wa 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Siku kuja kwake kutakuwa ni kufunuliwa. Hivyo ndivyo itakavyo. Alikuwa anazungumza habari akifanya malinganisho kati ya Sodoma na Gomora, kati ya Nuhu ilivyokuwa, na ndivyo itakavyokuwa siku ya kufunuliwa kwake. Kwa hiyo kuja kwake Yesu itakuwa ni kufunuliwa. Maana ya kufunuliwa ni nini? Kufunuliwa. Tumejifunza jambo hili, bado linawatia watu mashaka. Kufunua, huwezi kufunua kitu ambacho hakipo. Unafunua kitu ambacho kipo. Nimefundisha jambo hili tulipokuwa tunajifunza juu ya kitabu cha Ufunuo kwamba ufunuo hautabiri, ufunuo unafunua, na huwezi kufunua kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo tunaposoma Ufunuo tunafunua mambo ambayo yapo ila yamefunikwa. Kuna nabii zilitabiriwa lakini zilikuwa zimefunikwa. Kitabu cha Ufunuo kinafunua nabii ambazo tayari zipo, matukio ambayo tayari yapo. Huwezi kufunua kitu ambacho hakipo. Watu hawaelewi. Kuja kwa Yesu atakujeje? Atakuja kama mtu anavyokuja, tutamwona kishuka. Ametoka mahali fulani, si mbinguni, anateremka, tutamwoneje? Atakuja kwa kufunuliwa. Ina maana gani kufunuliwa? Ni kwamba Yesu yupo. Kuja kwake maana yake ni kufunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu yupo. Hata hapa yupo, hata hapa napoongea na wewe unayenisikiliza, na makanisani tunaabudu, tunaomba. Hata leo wengi tumeomba na wengi tunaingia makanisani kuabudu kwa sababu Yesu yupo. Ila hatumuoni kwa macho ya nyama, hatumuoni. Hatuwezi kumuona Yesu kwa macho ya nyama, lakini yupo. Kwa nini hatumuoni? Kwa sababu yeye ni roho, sisi ni nyama, ni udongo. Na udongo, nyama, mwili wa nyama hauwezi kumuona Yesu aliye roho. Ndio maana hata kumwabudu tunaambiwa tumwabudu kwa roho, sio kwa mwili. Kwa mwili hatuwezi kumwabudu Mungu. Kazi ya kumwabudu Mungu ni kufisha mambo ya mwili, tuwe katika roho ili tumwabudu Mungu. Tunaomba kwa roho ili tufishe mambo ya mwili, tumuombe kwa sababu yeye ni roho. Ni lazima tuingie katika roho, na katika kuingia katika roho hatuingii kikamilifu kabisa. Tunaingia, tunamuona Yesu kwa sehemu, tunavyosoma katika kitabu cha Korintho ya kwanza 13 na ule mstari wa 12, tunamuona kwa sehemu kama kwa kioo. Kwa sababu gani tunamuona kwa sehemu kama kwa kioo? Kwa sababu tuna mwili, yeye ni roho. Anatupa sehemu ya kushiriki mambo ya kiroho. Tunapoingia katika roho tunawasiliana na Mungu, tunaingia katika roho tunamuona Mungu katika roho, sio katika mwili. Lakini wakati wa kuja kwake atafunuliwa, ataonekana. Sio atakuja, hapana. Sio anakuja, yupo, ila atafunuliwa. Ni kama kitu kipo kilifunikwa katika giza, kilifunikwa na kitambaa. Sasa mtu unapofunua kilikuwepo. Hata wanapozindua watu majengo, wanaozindua sijui nini, wanafunika na kitambaa. Wanaposema tunazindua, unafunua, kilikuwepo, sasa kilikuwa kimefunikwa. Yesu yupo anatenda kazi leo ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa. Tunamwabudu, tunamuibia, tunaishi pamoja naye, yuko ndani yetu, lakini hatumuoni. Itakapofika wakati atafunuliwa. Sasa atafunuliwa yeye, alafu sisi tubaki na mwili tunamtazama. Tutamtazamaje wakati yeye ni roho, sisi ni mwili? Ukisoma kitabu cha Kolosai sura ya 3 mstari wa 4. Wakolosai, tunaposoma sura ya 3 ya Wakolosai, Paulo alipata nafasi ya kufafanua habari ya kuja kwake kutakavyokuwa.
Kolosai 3 mstari wa 4 anasema Kristo atakapofunuliwa, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sharti Yesu afunuliwe. Akifunuliwa na sisi tutafunuliwa. Maana yake nini? Yesu atafunuliwa kwetu kwa sababu na sisi tutafunuliwa. Kufunuliwa kwetu kunakuwa na maana gani? Sisi ni udongo, ni mwili, tunaishi katika mwili, lakini ndani kuna utu wa kiroho. Tulivyo katika mwili, kama mimi hapa nilipo, watu hawanijui. Hata wewe unayenisikiliza ndugu, hakuna anayekujua. Tunaujua mwili wako, lakini wewe mwenyewe hatukujui. Mimi watu wananiona mwili wangu, lakini mtu mwenyewe niko ndani. Utu wa mtu uko ndani, unaofanana na Mungu, ambao haujulikani. Wakati wa kuja kwa Yesu tutafunuliwa ule mfano wetu wa Mungu, tutafunuliwa ule mfano wetu wa Mungu. Yeye atafunuliwa na sisi tutafunuliwa. Tutakuwa katika hali yetu nyingine ya kiroho, ili tuweze kumuona katika roho, ana kwa ana, roho kwa roho. Sasa hivi tunamuona tuko katika mwili, tunamuona yeye aliye roho, tunamuona kwa sehemu. Lakini tutakapofunuliwa na sisi na yeye amefunuliwa, ndipo tutamuona. Kuja kwake haji kama mtu ametoka mahali anasafiri anakuja, hapana. Atafunuliwa. Yesu aliye katikati yetu, aliye ndani yetu, anayeongoza kanisa yupo siku zote, hata sasa tunaye. Ndio maana ya kuja kwake. Tesalonike ya pili ile sura ya kwanza. Tesalonike ya pili sura ya kwanza ule mstari wa 7 unasema hivi: na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. Atakapokuja atafunuliwa kutoka mbinguni. Atafunuliwa. Tunaposema mbinguni, wengi wanafikiri mbingu wanazoziona za juu. Mungu hakai kwenye mbingu hizo unazoziangalia, na watu wanaonyesha mikono juu, wanasema Yesu atatoka kule juu mbinguni. Yesu hayuko kule juu mbinguni. Hizo ni mbingu za mwili zilizoumbwa kimwili. Hizo hata waovu wanakwenda, wanapanda huko. Yesu hayuko huko. Yesu yuko katika mbingu ya kiroho. Tunapookolewa kuna ulimwengu huu wa watu wote, lakini waliookoka wanakutana na Mungu katika ulimwengu mwingine. Tunapohamishwa, tunapookoka, tunahamishwa kutoka ulimwengu wa mwili, tunakuingia katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa kiroho. Sisi tuliookoka tunao ulimwengu wa kiroho. Na Mungu anayo mbingu tunayoiona ile, lakini iko mbingu ya Mungu anayokaa ambayo anakutana na watu wake. Hatukutani kule juu mawinguni, tunakutana katika mbingu ya kiroho. Mbingu ya kiroho iko wapi? Manake isiyoonekana. Sisi tunang'ang'ana na mbingu tunayoiona na ulimwengu nao tunaoona. Watu wanang'ang'ana na mbingu wanayoiona angani kwenye mawingu. Yesu atafunuliwa kutoka mbinguni kuja kwetu, na sisi tutafunuliwa ili tuonane, ili tukutane roho kwa roho. Haya maandiko yanafafanua maana ya kuja kwa Yesu. Anakujeje? Wengine wanasema atakuja na miguu, atakanyaga juu ya mlima, atakuja na mwili. Haji hivyo. Samahani. Haya maandiko yanafafanua namna ya kuja. Yesu atakuja, lakini anakujaje? Anakuja kwa kufunuliwa. Kwamba yupo, hatoki mahali popote, hatatoka mahali popote huko mbali alafu aje. Yupo, ila hajafunuliwa.
Tunaenenda kwa imani, sio kwa kumwona. Tunawasiliana naye kwa imani, sio kwa kumwona. Lakini yupo, kwa sababu sisi hatujafunuliwa. Tuna mwili, tuna nyama. Ufafanuzi mwingine wa kuja kwake unasema atadhihirishwa. Kuja kwake itakuwa ni kudhihirishwa. Ina maana ile ile, yupo ila hajadhihirika. Kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 5, Petro ya kwanza sura ya 5 ule mstari wa 4 unasema, na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kuja kwake kutakuwa ni kudhihirishwa, sio kuja. Biblia imesema atakuja, lakini kuja namna gani? Maandiko yanatufafanulia maana ya kuja. Kuja kwake ni kufunuliwa, kuja kwake ni kudhihirishwa. Unaona? Andiko lingine, waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 2 unasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa, kuja kwake itakuwa ni kudhihirishwa. Atakapodhihirishwa, anaposema atakapodhihirishwa, maana yake kuja kwake itakuwa ni kudhihirishwa. Tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tutafanana naye kwa vipi? Atadhihirishwa na sisi tutadhihirishwa. Atafunuliwa na sisi tutafunuliwa. Kufunuliwa, yani tutakuwa katika ile hali ya kimungu ambayo Mungu aliweka kwetu tangu asili, ili tufanane naye, tumuone kama alivyo. Kwa sasa hivi hatuwezi kumuona, maana maandiko yanasema mwanadamu mwenye nyama hawezi kumuona Mungu. Ukimwona hawezi kumuona Mungu akaishi. Hakuna mwanadamu atakayemuona Mungu akaishi. Hakuna atakayemuona Yesu Kristo akaishi, kwa sababu yeye ni roho, wewe ni mwanadamu, wewe ni nyama. Ili kumuona lazima uingie katika hali yake, lazima udhihirishwe, lazima ufunuliwe, lazima ile asili yako ya Mungu ndani yako itokeze, ili ufanane naye. Ukifanana naye utamuona, sio kwa macho haya tulionayo na mwili huu tulionayo, hapana. Kwa hiyo kuja kwake Yesu maana yake nini? Biblia inaposema atakuja, maana yake atadhihirishwa, maana yake atafunuliwa. Tuje kwa kanisa. Kanisa tunasema tutakwenda mbinguni. Tunaendaje mbinguni? Tunaenda kwa kupaa, kwa kuota mabawa, kwa ndege, kwa roketi, kwa nini tutakwenda? Biblia inafundisha. Warumi sura ya 8 mstari wa 18. Tunakwenda kwendaje? Sura ya 8 mstari wa 18 na 19 unasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Tukiangalia mateso tuliyonayo sasa, tukilinganisha na utukufu utakaofunuliwa, huo utukufu gani utakaofunuliwa baadaye kwetu? Ni kuja kwake Yesu. Mstari wa 19, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kuja kwake Yesu, viumbe vyake vitafunuliwa. Viumbe ni kanisa, viumbe ni sisi. Kuna watu wamefundisha mafundisho potofu katika mistari hii. Wamefundisha mafundisho potofu katika mistari hii. Wanasema hivi, kuja kwake Yesu hata wanyama Watafurahi, hata wanyama watatulia, hata wanyama watakombolewa. Kwa nini? Chuoni hapa panasema viumbe. Katika Biblia Wakristo ni viumbe, waamini ndio viumbe. Tunapookoka tunafanyika kuwa viumbe vipya. Yesu ametutuma tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kiumbe ni nani? Kiumbe ni wanadamu, sio wanyama. Hakuna popote uhusiano wa mwanadamu na mnyama. Mungu asingeweka wanyama tuwatawale alafu nao waje wakombolewe. Wapi unapata maneno haya? Watu wanangoja kukombolewa kwa wanyama. Viumbe vinatazamia sana kwa shauku nyingi kufunuliwa kwao. Sisi tunatazamia kufunuliwa. Ni lini tutafunuliwa? Kuja kwake Yesu tutafunuliwa, ili tutoke katika hali hii tuende katika hali yetu ya umilele. Hii sio hali yetu. Hali yetu tulionayo hii ya mwili ni ya muda. Ipo hali yetu ambayo haijadhihirika, haijaonekana. Tutakapofunuliwa hiyo itaonekana sasa, ndio tutakayokwenda na kuishi nayo mbele za Bwana. Kwa hiyo kuja kwake Yesu, waamini watafunuliwa. Kama tulivyosoma katika Kolosai 3, amesema atakapofunuliwa, 3:4, atakapofunuliwa na sisi tutafunuliwa. Kwa hiyo Yesu atafunuliwa, kuja kwetu kufunuliwa, na sisi tutafunuliwa. Jambo la pili kuhusu linalozungumzwa kuhusu kuja kwake au kuhusu kanisa, Korintho ya kwanza 15:50. Korintho ya kwanza sura ya 15. Korintho ya kwanza sura ya 15 mstari wa 50 unasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kwamba nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. 51. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote. Anapozungumza kulala manake kufa. Hatutakufa sote, lakini sote tutabadilika. Wakati wa kufunuliwa kwake Yesu tutakuwa hatujafa wote. Wapo watakaokuwa wamekufa na wapo ambao watakuwa hai. Hatutakufa sote, ila wote tutabadilika. Manake waliokufa na walio hai wote tutabadilika. Hatutakufa sote, lakini sote tutabadilika. Unabadilikaje? Ndio kufunuliwa. Kubadilika kutoka katika hali tulionayo sasa kuingia katika hali nyingine ya kiroho, ya kufanana na Mungu, ya kufanana na Yesu. Hatutakuwa kama tulivyo, tutabadilishwa, sio kama tulivyo. Hatutakuwa hivi tulivyo, tutabadilika. 52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Hapa ameweka dakika moja, alafu ametumia neno kufumba na kufumbua. Kufumba, jaribu kwenye macho yako, fumba na kufumbua. Haichukui hata sekundi mbili, ni sekundi moja, sekundi moja tu. Hapa ametumia dakika moja, lakini tungesema sekundi nukta moja, kufumba na kufumbua, tutakuwa tumebadilika. Kuja kwa Yesu atakapofunua, atakapojifunua, na sisi tutafunuliwa, na sisi tutafunuliwa kwa nukta moja, kufumba na kufumbua kwa macho. Unaona? Manake ni tukio la ghafla, tukio la ghafla kupitiliza. Katika Mathayo sura ya 24, katika Mathayo sura ya 24, Yesu alitumia mfano mmoja, alisema hivi. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 27. Anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, vivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Wengi tumeona wakati wa mvua, ile umeme wa mvua unapomulika toka mashariki mpaka magharibi, inachukua dakika ngapi? Ni kufumba kwa jicho na kufumbua, ni nukta au chini hata ya nukta. Umeme unavyomulika toka mashariki mpaka magharibi inachukua muda gani? Ndivyo kuja kwake kutakavyokuwa. Maana yake nini? Ni tukio la kufumba na kufumbua, ni tukio kama la umeme, ni tukio kama la kunyakua kitu. Mwewe anaponyakua kifaranga hatumii dakika, hatumii dakika. Sumaku inaponyakua kitu haitumii dakika, ni sekundi, ni kufumba na kufumbua, kitu kinanyakuliwa. Ndivyo itakavyokuwa kubadilika kwetu kwa ghafla. Tutabadilika kama umeme, kama umeme. Nikirudi katika Korintho hii ya kwanza 15 tulipokuwa tunasoma, anaendelea ule mstari wa 52. Anasema, kwa maana kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Jiulize swali, unabadilikaje? Manake mwili huu hauendi popote. Hauendi popote, mwili huu hauendi popote. Lazima tubadilike, kwa sababu na yeye atakuja, atafunua ili tubadilike. Tutabadilika kwa namna gani? Manake kufanana naye. Mabadiliko yetu ni ya kuwa kama yeye, ya kufanana naye. Je, yeye yukoje? Yeye ana mwili? Kama ana mwili, basi sisi hatuna haja ya kubadilika. Kama Yesu ana mwili, hatuna haja ya kubadilika. Yesu hana mwili ili tumuone. Kama Yesu ana mwili, hata sasa tungekuwa tunamuona kwa macho. Yesu hana mwili, ila sisi tubadilike tufanane naye aliye Roho. Ndivyo maandiko yanatuonyesha. Wafilipi 3:21, Wafilipi sura ya 3 ule mstari wa 21 unasema hivi. Kwanza tunaanzia mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Mwili wake wa utukufu ukoje? Mwili wa utukufu manake mwili wa kiroho. Sasa watu wameunda hapa maneno, wanasema mwili wa utukufu utakuwa hivi hivi kama tulivyo hivi hivi, ila utakuwa hauzeeki, utakuwa hauoni njaa, tutakuwa tunatembea hatuchoki, ila tutakuwa hivi hivi. Hayo maelezo wanayapata wapi? Kwa hiyo wana maana kwamba Yesu naye au Mungu ana mwili kama hivi hivi tulivyo, naye anatembeaga hivi hivi kama tulivyo. Kama Mungu angekuwa na mwili, basi angekuwa na mahali fulani anapokaa, angekuwa limited, asingeweza kufika kila mahali, asingeenea. Biblia nzima inatuambia na kututhibitishia kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Roho, Mungu ni Roho. Roho manake aliyeenea kila mahali, hana mipaka, hana sehemu, huwezi kumuona, huwezi kumkalisha mahali, huwezi kumzuia. Ndio maana ya Mungu ni Roho. Katika alafu sehemu ya tatu anasema tutanyakuliwa. Ni Tesalonike 4:17. Tesalonike 4:17 inayozungumza habari ya kunyakuliwa. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kunyakuliwa. Ana maana gani ya kunyakuliwa?
Kunyakuliwa manake ni kubadilishwa kwa ghafla. Kunyakuliwa maana yake ni utukufu wa ghafla kama umeme. Kunyakuliwa maana yake ni kubadilishwa kwa kufumba na kufumbua, ni tukio la kufumba na kufumbua bila kufikiri, bila kujiandaa, ni mara moja. Huko ndiko kunakoitwa kunyakuliwa. Hatunyakuliwi kwenda juu mawinguni, tunanyakuliwa kufanana naye. Tunanyakuliwa kutoka katika mwili wa nyama kuwa mwili wa roho. Hatunyakuliwi kwenda mahali, hakuna. Nikupe kanuni nyingine ambayo inawasumbua watu. Wanatheolojia wote, wasomi wote wa Biblia, hata walio wajinga ambao hawaelewi kabisa, wanafahamu kwamba huwezi kujenga fundisho la kanisa kutokana na andiko moja ndani ya Biblia. Hata mimi nimesoma katika vyuo, hata theolojia wanakataa jambo hili. Huwezi kujenga theolojia, huwezi kujenga somo doctrine ya kanisa kwa kutumia andiko moja lisilo na rejea, lisilo na maelezo. Andiko la Wathesalonike 4:17 tutanyakuliwa ni andiko pekee katika Biblia. Nimekupa mambo ya kufunuliwa, ina maandiko ya kutosha. Nimekupa habari ya kubadilishwa, yana maandiko ya kutosha. Lakini kunyakuliwa ni andiko moja. Sasa swali linakuja, ikiwa mtumishi wa Mungu Paulo alipewa neema ya kufafanua maana ya kuja kwa Yesu ni nini, alitufafanulia kwamba kuja kwake kutakuwa ni kufunuliwa, kuja kwake kutakuwa ni kudhihirishwa, na sisi atakapodhihirishwa na sisi tutabadilishwa, na sisi tutafunuliwa ili tufanane naye. Alafu Paulo huyo huyo anasema tutanyakuliwa. Sasa tujiulize, Paulo alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana wengine watafunuliwa, alafu kuna wengine watabadilishwa, alafu kuna wengine watanyakuliwa. Au hili andiko la Tesalonike 1:4-17 linafuta haya maneno mengine yote ya kubadilishwa, maneno yote ya kufunuliwa, linayafuta hili andiko moja. Kwa hiyo tunayaua, tunabaki na kunyakuliwa. Maana ya kunyakuliwa ni nini? Watu wanafundisha kwamba miili hii tutanyakuliwa, tutakwenda mbinguni. Labda nikupe neno kunyakuliwa linavyotumika kwa maana katika Korintho ya pili sura ya 12. Korintho ya pili sura ya 12. Tuone matumizi ya neno kunyakuliwa. Limetumika, nimesema hili ni andiko moja tu katika Tesalonike la kunyakuliwa, lakini tunapata mahali pengine neno kunyakuliwa ambalo halihusiani na kwenda mbinguni, halihusiani na kanisa. Manake halihusiani na kanisa. La Tesalonike inazungumza kanisa, lakini kuna maneno mengine, kuna andiko lingine linalozungumza habari ya kunyakuliwa ambalo halihusiani na kanisa, ila litatufundisha maana ya kunyakuliwa. Korintho ya pili 12 mstari wa kwanza. Huu ni ushuhuda wa Paulo. Ingawa amejificha hapa, hakujitambulisha kama ni yeye, lakini ni yeye. Alikuwa anatoa ushuhuda wa mambo makuu ambayo Mungu alimfunulia. Anasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo Alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Anatoa ushuhuda. Paulo alinyakuliwa, anatoa ushuhuda wa kunyakuliwa. Je, alinyakuliwa mwili? Alinyakuliwa roho? Alinyakuliwa kwenda peponi? Alinyakuliwa mwili ulienda peponi, au alinyakuliwa roho? Alinyakuliwa kwenda mbinguni, ulienda mwili au ilienda roho? Huyo ni Paulo. Je, wewe unapokuwa chumbani kwako au mahali ulipotulia unamuomba Mungu, unachukuliwa katika roho, unamuona Mungu, unakutana Mungu, unajazwa na Mungu, unazungumza na Mungu, unakwenda mwili au inakwenda roho? Lazima ujue kama umeingia katika roho, maana yake huwezi kuwasiliana na Mungu ukiwa katika mwili. Lazima utoke katika mwili uingie katika roho. Kule ni kunyakuliwa. Maana ukiwa katika mwili huwezi kuyaona mambo ya Mungu. Mwili huu hauyaoni mambo ya Mungu, mambo ya kiroho. Tunayaona mambo ya kiroho tunapokuwa katika roho. Mtu anaposema nimekutana na Mungu, maana yake alikuwa katika roho. Mtu anaposema Mungu ameniambia, maana yake alikuwa katika roho. Mungu anaposema nimeona maono, maana yake alikuwa katika roho. Huwezi kuona maono uko hivi, maana yake ulikuwa katika roho ukayaona maono. Hata Yohana kitabu cha Ufunuo, Mungu alipoanza kumfunulia anasema nikachukuliwa katika maono, nikawa katika roho. Huwezi kumuona Mungu kazungumza na Mungu katika mwili, lazima uwe katika roho. Yohana anasema mara nikawa katika roho. Hata katika sura ya 21 Yesu anamfunulia Yohana, anasema nikuonyeshe mke wa mwanakondoo alivyo. Yohana anatayari, anasema nataka nimuone mke wa mwanakondoo alivyo. Mara akawa katika roho, akaanza kuona mlima na Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Utayaonaje mambo haya katika mwili? Wakati unapoona mambo ya kiroho, maana yake umenyakuliwa. Ndio kunyakuliwa kunakosema katika Tesalonike. Watu wanasema mbona nasema tutanyakuliwa na kumlaki Bwana hewani? Kuna lugha inayochanganya. Tafsiri nyingine hazisemi kumlaki. Kumlaki ni Kiswahili kilichopotoka sana katika kuandika neno hili. Tafsiri nyingine zinasema tutakutana naye hewani. Kwa nini anasema tutakutana naye hewani? Unajua kanisa watakatifu hatuishi katika ulimwengu huu kiroho. Tunapoingia maisha ya kiroho, sisi tuko ulimwengu wa kiroho. Sisi tuko juu. Sisi tuko mlimani. Sisi tuko mahali palipoinuka. Sisi tupo hewani. Sisi tupo darini, kwenye dari. Mtu aliye darini asishuke chini. Sisi tuko mlimani, usiteremke chini. Tuko mahali palipoinuka, tuko juu, tuko kwenye mlima wa Bwana. Kiroho maisha. Mungu atakapokuja, Yesu kufunuliwa, atakapokuwa anafunuliwa, sisi tutakuwa wapi? Tutakuwa juu. Tutafunuliwa tukiwa juu, tutafunuliwa tukiwa hewani, tutafunuliwa tukiwa mbinguni, tutafunuliwa tukiwa mlimani, tutafunuliwa tukiwa darini. Yaani sisi ni watu wa juu. Anaposema tutamlaki hewani, manake tutakutana naye katika ulimwengu wa kiroho. Ukitaka kujua, kama huniamini, chukua hiyo hiyo Tesalonike, chukua hiyo hiyo Tesalonike ule mstari wa 17 usome vizuri. Anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Nimezungumza mara nyingi kwamba mawingu sio mawingu ya mvua.
Kila mahali katika Biblia unaposoma habari ya mawingu inaashiria utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni mawingu. Bwana atakuja katika mawingu, sio mawingu ya mvua. Hewani sio anga hili ya hewa tunakotema ambako na ndege zinapita na ndege na wanyama wanapita. Hapana. Hewani ni ulimwengu wa kiroho, na juu na mlimani. Sasa katika ule mstari wa Tesalonike anasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye hata milele. Baada ya kumlaki hewani kwenye hewa hii ambayo watu wanasema tutamlaki hewani, wengine wametengeneza na filamu na picha, watu wako hewani wanarusha manguo zao wanazidondosha chini, eti waliobaki chini waendelee kuzivaa. Mawazo ya kipotofu kweli kweli. Wanadhani anga hewa ni hii anga tunaloliona hili, sio anga hili. Haya, kama ni anga hili basi nikubaliane na wewe na upotofu wako. Kama tutamlaki Bwana hewani, alafu baada ya kumlaki hewani tutaenda wapi? Haisemi tutaenda mbinguni. Tukimpokea hewani, tukimlaki hewani au tukikutana hewani, tutakaa milele. Kwa hiyo una maana huendi mbinguni, utakaa hewani. Kama utamlaki na kwenda hewani, unasoma wapi kwamba utakutana Bwana hewani alafu utaenda mbinguni? Hewani ulimwengu wa kiroho, ni mbingu ya Mungu ambayo Mungu anakaa, sio hewa anga unaloliona. Kama ni ili anga, basi utamlaki kwenye anga hili la hewa hii, alafu na kubaki hapo hapo na kuishi na Bwana milele hapo hapo angani, hapo hapo hewani, huendi kokote. Kwa nini hasemi tukimlaki Bwana tutakwenda naye? Anasema tutakaa naye. Hii ndiyo Biblia. Tumejaza sana akili zetu. Na nikwambie ukweli katika Biblia, nikwambie ukweli ndugu unayenisikiliza, soma Biblia yote, hutaona mstari hata mmoja. Kama utauona unishirikishe, unaosema tutakwenda mbinguni. Haupo. Ni akili za watu zinazosema tutakwenda. Biblia haijawahi kusema kwamba tutakwenda mbinguni, haijawahi kusema. Wala Biblia haijawahi kusema Yesu atakuja kutuchukua, haijawahi kusema popote. Wengine wanaposikia maneno haya wanaona kama mimi nimekuwa sijui mpinzani wa aina gani. Ninatafakari, nataka nikupe akili ya kusoma Biblia na kumwelewa Mungu. Mapokeo ya watu na mawazo ya watu tunadhani ndiyo yatatupeleka kwa Mungu. Hayatupeleki kwa Mungu, yanatupoteza. Itakachotupeleka mbinguni kwa Mungu ni neno lake. Biblia haijasema ati Yesu atakuja kutuchukua, haijasema popote. Wala Biblia haijawahi kusema kwamba tutakwenda mbinguni, haijawahi kusema popote. Ni mawazo ya watu tu. Biblia inasema tutakaa na Bwana milele, haisemi atakuja kutuchukua. Tutafunuliwa, maana Yesu yupo. Yupo hata hapa yupo, ila hajafunuliwa. Na sisi tupo, ila hatujafunuliwa. Ufunuo utakapokuja tufanane naye. Haituambii tutakwenda wapi. Ufalme wa mbinguni hatuendi, tunaingia. Biblia inasema tunaingia, hatuendi. Kuingia maana yake nini? Hapo hapo ulipo. Bwana akifunuliwa na wewe utakapofunuliwa. Ukisoma kitabu cha Korintho ya pili, napata andiko lingine tena. Korintho ya pili sura ya 5. Korintho ya pili sura ya 5. Hebu tusome tuangalie mstari wa pili. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi, kwa sababu sisi tulio katika maskani hii, yani miili hii, twaugua tukilemewa, si kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. 5. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hili lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa Katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Kinachotufanya tuwe mbali na Bwana, awe kama Mungu yuko mbali, ni mwili. Tukitoka katika mwili, Bwana yuko hapo hapo ulipo. Kinachokufanya uonekane Mungu yuko mbali ni mwili. Mstari wa 7, maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. 8, lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwemo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Yaani ni afadhali nitoke katika mwili ili niwe na Bwana. Bwana yupo, lakini nashindwa kukaa naye pamoja naye kwa sababu nina mwili. Ni kwa sababu nina mwili. Naona ni afadhali nisiwepo kwenye mwili ili niwe na Bwana. Bwana yuko hapo hapo, hayuko mbali, wala hatakuja. Ndio maana Biblia inatufunulia kwamba kuja kwake kunakosemwa atajifunua, sio kuja, maana yupo na sisi tutafunuliwa. Hatuendi, tutaingia katika ufalme wake wa kiroho, katika hali ya kiroho, kufanana naye. Kama Yesu yupo, tutaenda wapi? Kama Yesu yuko hapa, tunaenda wapi ambako tutamfuata Yesu? Tunamfuata Yesu katika ulimwengu wa kiroho ambao upo hapa hapa, lakini haujafunuliwa. Paulo anasema alinyakuliwa mara kawa katika roho, akajikuta yuko mbali. Ilienda roho, ni roho iliyokuwa unaiona hayo, mwili ulibaki pale pale. Mwili hauendi kokote. Kuna mafundisho mengi ya ajabu yamewapa Wakristo matumaini yasiyoeleweka. Katika kitabu cha Tesalonike ya pili sura ya kwanza, Tesalonike ya pili sura ya kwanza, nikupe mstari mwingine. Tesalonike ya pili sura ya kwanza, tunaona maneno haya. Tesalonike ya pili sura ya kwanza mstari wa 10 unasema, yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile. Atakapokuja ili kutukuzwa. Kuja kwa Yesu kutakuwa ni kutukuzwa katikati ya kanisa lake, katikati ya waamini wake. Maandiko mengine ambayo nilikuwa sijasoma yanayohusu kufunuliwa kwa Yesu, kwamba kuja kwake kutakuwa ni kufunuliwa. Kuna maandiko mengine sijayasoma hapa, ngoja nikumalizie. Timotheo ya pili 4:8. Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 8. Timotheo ya pili sura ya 4. Haya ni maneno, ni ushuhuda wa Paulo wakati anaondoka, kifo kinamfikia, anaaga. Sura ya 4 ya Timotheo ya pili ule mstari wa 8 anasemaje? Anasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Ni Paulo huyo. Nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Watu wanaongojea kufunuliwa kwa Yesu, watu wanaopenda kufunuliwa kwa Yesu. Yesu hajafunuliwa sasa ili tufanane naye, ili tumuone kama alivyo. Wale wote wenye hamu ya kupenda kufunuliwa nao watapata thawabu kama mimi. Kama mimi, Paulo anasema. Kwa hiyo Yesu kuja kwake itakuwa ni kufunuliwa, na watu wanapaswa kungoja kufunuliwa kwa Yesu. Watu wanangoja kumuona akishuka kutoka juu kama ndege. Hapana. Tito 2:13. Tito 2:13. Anazungumza habari ya tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka ni tumaini gani? Ni tumaini la kukaa na Bwana. Lakini anasemaje?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu. Tumaini lenye baraka ambalo tunalingoja kuja kwa Yesu ni mafunuo yenye utukufu. Unaona? Watu wanauliza, mbona Matendo ya Mitume malaika waliwaambia watu katika Matendo ya Mitume walisema kama mnavyomuona huyo anapaa kwenda mbinguni. Mstari wa 11 nisome. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Wakati ule wa Galilaya walikuwa katika mwili na Yesu alikuwa katika mwili. Yesu alikuwa hajaondoka katika mwili, na wana wa Galilaya walikuwa katika mwili, walikuwa wanamuona akienda katika mwili na wao wakiwa katika mwili. Je, kuja kwake kutakuwa hivyo? Kuja kwake hata kuja na mwili na wewe hutakuwa na mwili. Ndivyo tutakavyomuona. Tutamuona kweli, tutamuona Yesu akija. Hatutamuona na mwili, tutamuona tukiwa tumebadilika. Ni lazima tubadilike kwanza. Atafunuliwa na sisi tutafunuliwa. Ni lazima tubadilike ili tumuone. Wakati ule walimuona bila kubadilika, maana Yesu alikuwa katika mwili na wao walikuwa katika mwili. Lakini wakati wa kuja tutamuona akija, tutamuona kufunuliwa kwake akiwa amefunuliwa katika roho na sisi tuko katika roho, sio katika mwili, sio katika mwili. Kitabu cha Korintho ya pili, kitabu cha Korintho ya pili, Korintho ya pili sura ya 5. Wakorintho wa pili sura ya 5, nirudie kusoma mstari mwingine pale, mstari wa 18, mstari wa 16 nadhani, mstari wa 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hawa walikuwa ni wanafunzi ambao walimuona Yesu. Yesu alikuwa na mwili, walimtambua kwa mwili. Lakini sasa huwezi kumtambua Yesu kwa mwili, huwezi. Maana Yesu hana mwili. Alifanyika mwili, alivaa mwili. Kufanyika mwili katika Yohana ya kwanza, sura ya kwanza tunasoma akafanyika mwili. Manake hana mwili, manake alijifanya, manake aliigiza. Mtu anapojifanya manake ameigiza, sio kitu chake. Yesu alifanyika mwili wakati yeye sio mwili. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kumsema Yesu kuhusu mwili, kuhusu mwili wa Yesu. Watu wanahoji atakuja na mwili gani? Mwili wako utakuweje? Sio wakati wa kumsema Yesu kwa jinsi ya mwili, maana hana mwili. Hatumtambui Yesu kwa ajili ya mwili. Hata sisi wenyewe tunajitambua katika mwili sasa, lakini atakapofunuliwa miili hii haitakuwepo. Tutakuwa tumefunuliwa, tutakuwa tumewekwa katika asili yetu ya kimungu ya kufanana naye, ili tumuone kama alivyo. Wala hatuendi, tutafunuliwa. Kufunuliwa sio kusafiri, kwamba tutasafiri kwenda mbinguni. Watu wanaigiza maigizo ya uongo. Kanisa limeibiwa na mapokeo. Kanisa limeibiwa na mafundisho ya uongo. Limeacha Biblia. Watu wanangoja, wanazungumza unyakuo kila eneo. Unyakuo gani? Maana ya kunyakuliwa ni nini? Maana yake wanafundisha watanyakuliwa, miili hii itakwenda mbinguni. Wameshindwa kuelewa Biblia. Biblia inapozungumza habari ya kukaa, Biblia inazungumza habari ya kwamba mtakaa pamoja nami, mtakula pamoja nami. Leo kanisa linapaswa kujua kwamba liko mezani pa Mungu, linakula pamoja na Yesu, linakunywa pamoja na Yesu. Watu hawanywi, hawaelewi kwamba ni wakati wa kunywa na kula sasa katika Yesu. Hawajui, wanangoja kwenda kula mbinguni.
Wanangoja kwenda kunywa mbinguni. Biblia imezungumza tutakuwa katika sherehe, sherehe ya wokovu, sherehe karamu, karamu ya mwanakondoo aliyowaandalia watoto wake. Tunafurahia. Watu hawajui, wamefunikwa na mapokeo, wanasubiri kwenda kula karamu mbinguni. Kwa hiyo shetani ameendelea kulifunika kanisa. Biblia inasema Bwana atatukumbatia, atatupakata, atatunywesha maziwa, tutakama, tutakunywa, tutabembelezwa. Maandiko yanasema sasa kipindi cha kanisa watu wamefunikwa akili zao, wanasema tukifika mbinguni ndio tutabembelezwa, ndiko tutakunywa maziwa, ndiko tutakula asali mbinguni. Sasa hivi wako katika huzuni, hawaelewi kinachoendelea. Mapokeo yamekamata akili za watu. Biblia inatuambia nitawafuta machozi watu wangu. Leo wanaomjua Mungu wanafutwa machozi katika shida na maisha yanapoinuka. Yesu yupo tayari kutufuta machozi ili tuendelee na Bwana. Kufuta machozi maana anatufariji, anatutia moyo, tunaendelea, tunapata nguvu mpya, tunaendelea. Watu hawaelewi, wanakata tamaa, wanasubiri siku moja waende mbinguni huko wakafutwe machozi. Kanisa limelala, shetani amelimiliki na mafundisho ya uongo ya watu wakubwa wanaotumia Biblia na vyeo na majina yao, lakini ukweli haupo. Kanisa kuna mahali pamebomoka, shetani amepata nafasi, anahitaji watu wenye kusimama mahali palipobomoka, kuyafutilia mbali mafundisho yanayoleta matumaini yasiyo na tija, yasiyo na faida katika, yanawafanya Wakristo wawe wabovu kweli kweli. Wanategemea na kungoja vitu ambavyo havipo na havitakuwepo. Unyakuo, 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 unyakuo. Unanyakuliwa mwili unapeleka wapi? Alafu tukakae mbinguni, alafu tena turudi duniani. Nani aliyesema maneno hayo? Yesu amewahi kuzungumza kwamba utakwenda mbinguni ukakae miaka 7 huko mbinguni, alafu rudi tena duniani. Sasa kuna haja gani ya mbinguni kama mahali pazuri pa kuishi ni duniani? Kama tunakwenda na kurudi kukaa miaka 7 na kurudi kukaa duniani miaka 1000, wapi kuzuri? Kama mji wa Yerusalemu umejengwa, mji wa Yerusalemu ni kanisa ulioshuka kutoka mbinguni. Maana kanisa, bibi harusi, mji wa Mungu ule wa Yerusalemu ya zamani ulijengwa na watu, lakini mji wa Mungu wa sasa umejengwa na Mungu mwenyewe, na ambayo ni Yerusalemu mpya. Ni kanisa limejengwa na Mungu, limetoka mbinguni, limezaliwa mbinguni. Sisi tumezaliwa kutoka mbinguni. Alafu watu wanasema mji utajengwa mbinguni, alafu kisha jengwa utashuka tena duniani. Sasa mbinguni kuna nini? Kuna faida gani huko mbinguni kama kila kitu kinatoka mbinguni kinakuja kukaa duniani? Huwezi kujua kwamba kuna mafundisho ya kipotofu ambayo shetani ameteka kanisa ili kuwaondolea watu matumaini na nguvu mpaka waingie shimoni. Na mambo haya yanahubiriwa na watu wakubwa wenye majina makubwa, wenye elimu kubwa, na kuambia kwa jina la Yesu ni uongo wa kudanganya watu. Je, kuna unyakuo wa kupanda miili yetu kwenda kukaa mbinguni? Mbinguni hatuendi, nimesema. Na haya yamejengwa na msingi uliopotoka katika Injili ya Yohana 14. Wakati Biblia inasema, Yesu anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, mimi naenda kuandalia mahali. Watu wamegeuza Biblia pale, wanasema Yesu alisema naenda kuandalia makao. Yesu hakusema naenda kuandaa makao ambako tutakwenda, hakusema. Alafu Yesu alisema nikiandaa nitawakaribisha. Watu wamegeuza maandiko, wanasema Yesu alisema akiandaa atakuja kutuchukua. Eleza wapi aliposema? Mpaka siku za leo watu wameanza kubadilisha hata maneno kwenye Biblia, zinatoka matoleo ya Biblia sasa hivi yanaondoa lile neno Yesu aliyosema nitawakaribisha, wanabandika wanasema Yesu anasema nitawachukua, ili Biblia ikubaliane na mawazo yao. Huyu ni shetani. Hizi ni mbinu za shetani. Kwa hiyo wanachukua pale kwenye Yohana kwamba Yesu alienda kujenga mji mbinguni ambako tutakwenda. Mbinguni sio mahali ambako kama tunavyosema na kwenda Uingereza, na kwenda South Africa, naenda Marekani, sijui naenda Arusha au naenda Nairobi. Mbinguni sio mahali tunakokwenda. Mbinguni ni ulimwengu wa kiroho ulioenea. Hapo ulipo Yesu yupo, unatwaliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Kukaa mbinguni manake mwili, dunia hii ipo, iliumbwa kwa ajili ya miili. Dunia hii na mbingu unazoziona zipo kwa ajili ya miili. Miili ikimaliza kazi, mbingu hii haina faida wala dunia hii haina faida. Tutakuwa katika ulimwengu mwingine wa kimungu ambao hauonekani. Tutakaa pamoja na Bwana milele. Wengine wanang'ana, tutakaa kwenye majumba haya, tutakaa kwenye sitafanya nini. Shetani ana kazi. Sisi tumelala, shetani ana kazi. Ngoja nimalizie maandiko ya mwisho. Nimalize. Somo hili ni refu, ni refu. Lakini Bwana amenisaidia, nitaishia hapa. Niongezee tu mistari michache katika Korintho ile ya 15, nisome 15, nisome ile mstari kuanzia wa 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Adamu wa kwanza alikuwa ni Adamu na Eva, lakini Adamu wa pili ni Yesu Kristo. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa mwili wa asili, baadaye huja ule wa roho. 47. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Huyo ni Adamu wa kwanza, atoka katika nchi, tena ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni, ambaye ni Yesu. 48. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo. Kama alivyo wa udongo Adamu wa kwanza, na wote wa udongo ndivyo walivyo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kuna wa udongo na wa mbinguni. Je, wewe ni wa udongo au wa mbinguni? Wewe ni mtu wa udongo au ni mtu wa mbinguni? Kwa nini unahangaika sana na mwili na maswali? Hivi mwili hii itakuwa hivi hivi, lakini tutakuwa hatuendi hospitali, tutakuwa hatuli, ila wengine wanasema tutakuwa tunakula lakini hatuna njaa. Maana kuna matunda huko mbinguni na nyama, sijui na nini na soda. Watu wamekunywa soda hapa duniani mpaka zimewakifu, wameacha na kunywa, zinaleta magonjwa. Wanangoja sasa soda za mbinguni. Ni upotofu wa ajabu sana. Mstari wa 49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, ambaye nani? Ni Adamu, tulichukua sura yake, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Aliye wa mbinguni maana yake nini? Aliye wa roho. Neno mbinguni wengi hawajui tafsiri yake. Tafsiri yake ni roho. Sisi tulio na sura ya mbinguni, sura ya roho. Tunaposema Mungu uliye mbinguni, maana yake Mungu uliye katika roho. Sisi ni wa roho, sura yetu ni ya roho. Roho maana yake nini? Roho maana yake kitu kisicho na mwili, kisicho na mipaka, kisichoshikika. Watu wameacha kufurahia wokovu, wanangoja kwenda kufurahia mbinguni. Watu wameacha kuziona baraka za Mungu leo, wanasubiri mambo ya mbinguni, wanasubiri unyakuo, wanasubiri unyakuo mpaka wanakufa, wanasubiri unyakuo mpaka wanakufa, na tunaendelea kusubiri. Shetani anajitekea makundi ya watu. Je, kutakuwa na unyakuo wa mwili? Hapana, hakuna unyakuo wa mwili. Kunyakua maana yake ni kubadilika, ni mabadiliko ya ghafla, kufumba na kufumbua. Katika Yohana amesema kama umeme wa mvua. Tutakuwa ni watu wengine, tutamuona Bwana, tutakutana hewani, tutakutana mbinguni, tutakutana katika ulimwengu wa kiroho. Biblia amesema ametuketisha, Efeso anasema ametuketisha katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kama ametuketisha kwenye ulimwengu wa kiroho, anapokuja, atakapofunuliwa, atafunuliwa sisi tukiwa wapi? Tukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ndio unaoitwa hewani. Ndio maana ukimlaki hewani huendi popote, unabaki hapo hapo. Ndio mbingu ya Mungu. Wewe unazungumza anga hili, hewa hii. Hewa Hii tunayotazama kwa macho hii. Watu wanafikiri Mungu anakaa kwenye mbingu hizo tunazoziona hizo. Kuna watafiti wamejaribu kupanda huko kumtafuta Mungu, hawajamuona, kutokana na mafundisho ya Wakristo mabaya yanayosema Mungu anakaa kule juu. Wanamwacha Yesu hapa, wanamwacha Mungu hapa, wanapanda na rocket kumtafuta Mungu kule juu. Wamedanganywa na Wakristo, kwa sababu hata Wakristo hawamjui Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu. Hebu tufunguke, tufurahie wokovu, tufurahie Yesu. Yesu hayuko mbali. Kinachokufanya uwe mbali na Mungu ni mwili wako. Mwili utafikia mwisho. Nimesikia mhubiri mkubwa kabisa kwenye mtandao anasema hakuna mwisho wa dunia, hakuna. Mbona tangu tumezaliwa watu wanasema mwisho, Yesu atakuja, haji. Kwa hiyo hakuna mwisho. Na ameongeza amesema mwisho ni kuishiwa hela. Naye anaitwa mtumishi wa Mungu na ana makundi na maelfu. Mwisho wa dunia ni kuishiwa hela, kwa sababu yeye huduma yake ni ya hela, ya fedha, na ana makundi na maelfu. Tunapowaambia ukweli, watu wanakimbia, wanaacha, wanakimbilia makundi ya uongo. Mungu atuponye na kanisa la leo liko kwenye hatari. Paulo alisema zitakuja nyakati za hatari, za hatari ambazo watu watasikiliza roho za udanganyifu na mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani yamejaa ndani ya makanisa. Nani anaweza kuyatambua kwamba ni mafundisho ya mashetani? Mpaka ufunuliwe neno la Mungu. Mungu atusaidie, Mungu akubariki, Mungu akupe neema ya kufuatilia haya niliyosema, badala ya kuhamaki. Usihamaki, fuatilia, soma neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Zefania Mwalusambo, Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu 0754 04 15 99. Namba nyingine ni 0769 00 73 28. Namba nyingine ni 0677 8801 99. Mungu akubariki. Tunakualika, tunakukaribisha katika mipango yetu ya makongamano. Jiandikishe, jitolee. Tunahitaji hata sadaka zako, tunahitaji msaada wako kufanikisha kazi hii. Mungu akubariki.
Mwalusambo International Ministry tunayo furaha kuwataarifu kuwa huduma yetu inaendelea kuboresha vifaa na mini studio ili kuongeza ubora wa rekodi, matangazo na utunzaji wa kumbukumbu za huduma. Maboresho haya yanahusu ununuzi wa kamera za kisasa, vifaa bora vya kurekodia sauti, matengenezo na maboresho ya mini studio nje pamoja na ndani. Gharama za utekelezaji ni shilingi milioni 15. Muda wa kutimiza ahadi ni hadi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2026. Chota baraka zako sasa kwa kuchangia kadri Mungu alivyokubariki. Tunapokea ahadi na michango na tunawaomba familia ya MIM kushiriki kwa maombi, michango na ushirikiano wa kujitoa kwa hali na mali. Unaweza kutuma mchango wako kupitia akaunti ya NMB Bank 6291 000 9016. Jina litakuja Zefania Enoki Mwalusambo, ama kwa M-Pesa 0769007328. Jina litakuja Mwalusambo International Ministry. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0741996990. Pamoja tunaweza kulijenga eneo la huduma kwa viwango vya juu zaidi na utukufu kwa Mungu.